Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba atafuatiwa na Mheshimiwa Jumanne Kishimba. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nichangie katika wizara hii, bajeti ya Wizara ya Madini. Kabla sijaanza mchango wangu, na nilikuwa nataka nimsaidie tu kaka yangu Idi, mbunge wa Msalala, kwamba kifungu cha 105 cha sheria ya madini ya mwaka 2019 kinaelekeza CSR utekelezaji wake ni lazima mipango yote ipangwe na halmashauri ikishirikiana na mgodi, na halmashauri ni lazima itengeneze guideline ya namna ya kutekeleza CSR, na imeweka haki zote za baraza la madiwani na halmashauri kutekeleza. Kwa hiyo kama hawafanyi hivyo, ina maana wametoa hisani kama watu wengine, na hisani hiyo lazima itozwe kodi kwa sababu hawajafuata utaratibu wa kisheria. Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 tarehe 22 mwezi wa 4 nilisimama ndani ya bunge hili tukufu, pamoja na kashikashi zote, nilisimama kwa ajili ya kuwatetea wachimbaji wadogo wadogo ambao wakiwa wanachimba sehemu kubwa ya mapato yao ilikuwa inachukuliwa na mtu anaitwa mwenye shamba na pesa nyingine anachukua mtu ambaye anaitwa msimamizi. Leo kwa kweli, kwa mara ya kwanza niseme tu nimpongeze Mheshimiwa Waziri, alisikiliza kilio changu, ametekeleza, na sasa hivi kwa mara ya kwanza mchimbaji mdogo anapochimba na kupata dhahabu, 70% ya mapato inakuwa ya kwake. Huyu anaitwa mwenye shamba anapata 15% na huyu anaitwa msimamizi anapata 15%. Mimi najivunia kwa sababu hoja niliyoisimamia imetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Pamoja na kuchukua maombi yangu ambayo nilisema ndani ya bunge hili, mimi nina mambo mawili ambayo nataka nimuombe Mheshimiwa Waziri ayasimamie. La kwanza, inaonekana kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wana leseni za uchimbaji hawachimbi, wamezikalia leseni hizo. Na hayo sio maneno yangu. Ripoti ya CAG inasema 58.3% ya watu wenye leseni za uchimbaji hawafanyi shughuli za uchimbaji, yani ni leseni mfu. Kwa maana hiyo, na ripoti hiyo inasema katika hiyo asilimia chache ambayo watu wanaochimba, 97%, zaidi ya robo tatu ya watu wanaochimba ni wachimbaji wadogo wadogo. Mheshimiwa Waziri, naomba uwanyang'anye leseni watu ambao wamezikalia leseni hizo na maeneo ya uchimbaji, hawafanyi shughuli za uchimbaji, badala yake wanawanyima fursa wachimbaji wadogo ambao wako tayari kufanya shughuli za uchimbaji, na wanajikuta wachimbaji wale wanachimba kwenye maeneo ambayo hayana potential ya kupata mali. Hiyo moja. Ombi langu la pili kwa wizara hii, TRA wanakwenda kwenye masoko ambayo wachimbaji hawa wanakwenda kuuza dhahabu, masoko ambayo yameanzishwa hivi karibuni. Wakifika pale wanamkuta mchimbaji anauza dhahabu yake, tuseme milioni 200 au milioni 300. Waheshimiwa, msishangae, milioni 200 300 kwa mchimbaji ni hela ndogo sana akiipata. Anaenda mtu wa TRA pale anamtoza ushuru kwa ile milioni 300 pato ghafi ambalo mchimbaji yule amelipata, bila kujali kwamba kuna gharama za uchimbaji, bila kujali mtu yule amepata hasara kiasi gani, bila kujali kwamba mtu yule amewekeza kiasi gani. Sasa Mheshimiwa Spika, hao wachimbaji wadogo, mtu anaweza akachimba hata miaka 10 hajakutana na mali, anazika mtaji ardhini zaidi ya mamilioni ya pesa. Anapopata bahati anakwenda kuuza dhahabu yake, anategemea angalau aweze. Kuna watu wako kwenye machimbo kule wana miaka zaidi ya 10 hawajawahi kuonana na familia zao. Kwa hiyo mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri akae pamoja na watu wa madini, wasitafute cheap income. Hao watu wana struggle kwenye machimbo, na wenyewe waende kule wanakochimba wale watu. Na wizara iliahidi kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo. Nafahamu kwamba hii ni private sector, kuwapa mitaji mmoja mmoja ni vigumu. Lakini Mheshimiwa Spika, ng'ombe anayekupa maziwa lazima umlishe. Wenyewe wanakiri kwamba sekta ya madini ndio sekta inayolipa kuliko sekta nyingine yoyote. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa maji ya
Sekunde 30.
nimalizie kwa fine aliyoitoza NEMC na Mheshimiwa Waziri kwenye bonde la Mto Tigiti. Mheshimiwa Spika, wametoza faini ya bilioni 1, inaonekana ni kubwa. Lakini kiuhalisia Mheshimiwa Spika, madhara makubwa yaliyopatikana kwa watu wale bado wanahitaji kulipwa fidia. Na tukubaliane Mheshimiwa Spika, kanda ya Ziwa ndio.
Haya, asante sana Mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Jumanne Kishimba.
Nakushukuru sana.
Ya, asante Mheshimiwa Spika. Kwanza na mimi niwapongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri rafiki yangu daktari, ingawaje sasa hivi haonekani toka amepata uwaziri. Nawapongeza sana pamoja na wafanyakazi wa wizara hiyo. Mheshimiwa Spika, dhahabu ni kama ilivyo petroli na diesel. Sisi kwa sasa hivi, Mheshimiwa Spika, tunavyoitreat dhahabu, tunaitreat kama bidhaa ya viwandani. Mheshimiwa Spika, utajiri wa Waarabu ni pale mafuta yanapopanda. Anayenufaika ni nchi ile kwenye ile difference ya kile kilichopanda. Mheshimiwa Spika, bei ya dhahabu kabla vita ya Ukraine haijaanza ilikuwa ounce moja dola 1800. Lakini siku bomu limedondoka moja, bei iliruka mpaka 2100. Ongezeko la dola 300 ambao sawasawa na dola 10 kwa gramu. Hoja yangu hapa Mheshimiwa Spika, najaribu kuijenga. Je, hiki kilichoongezeka ni mali ya nani? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, yule mwenye mgodi alikuwa anachimba na anapata faida, na hiki kilichopanda hakikupanda kwa gharama ya uzalishaji, kilipanda kwa hofu iliyoingia duniani. Kwa wenzetu, Mheshimiwa Spika, pesa hizo ni mali ya serikali 100%. Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Spika, mwenye mgodi hawezi kulalamika kwa sababu yeye gharama ya dhahabu, Mheshimiwa Spika, haitokani na bei unayouza, inatokana na wewe unavyoendelea. Kwa hiyo kilipodondoka bomu, bei ya dhahabu ilipanda muda ule ule. Na tofauti iliyoko hapo Mheshimiwa Spika, kwa uzalishaji wa dhahabu kwa Tanzania ambao ni karibu tani 45 kwa mwaka, ni sawasawa na dola milioni 40 kwa mwezi. Pesa hizo Mheshimiwa Spika, kwa rate ya leo ni sawasawa na bilioni 200 kwa mwezi. Ni tofauti ya bei iliyotokea baada ya bomu kudondoka. Wenzetu Waarabu, Mheshimiwa Spika, ndicho kinachowapa utajiri. Hatajiriki BP, anatajirika yeye mwenye mali. Ni hesabu rahisi Mheshimiwa Spika, haihitaji elimu kubwa sana. Ukiweka mpunga kwenye mashine ya mtu au ukaweka alizeti ukasubiri kuja kukamua, inapopanda bei ya alizeti, anayenufaika au mpunga, anayenufaika ni yule mwenye mpunga, sio mwenye mashine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuwaombe wenzetu wa wizarani, kwa sababu elimu hii ya madini Mheshimiwa Spika, najua wakati mwingine tukiongea elimu kunakuwa na kamvutano. Mheshimiwa Spika, elimu hii ya madini ni mpya kwenye idara zetu na kwenye shule zetu. Kwa hiyo tuwaombe wataalamu kama wanaweza kushauriana na hao wenye mgodi, na hawawezi kukataa. Na hata tukiziacha hizi pesa Mheshimiwa Spika, sio kwamba mwenye mgodi atanufaika, zitatengenezewa matumizi mengine ambayo yatazamia humo ndani. Kikawaida hizi pesa Mheshimiwa Spika ni mali ya serikali, zinaweza zikatusaidia mno, zinatosha kabisa kutibu watu wetu bure kwa mwaka na kuwapa hata watoto wetu wa shule kuwapa chakula cha mchana. Mheshimiwa Spika, tuwaombe sana wenzetu wa madini wafikirie sana swala hilo, kama wanaweza kulipeleka linaweza likatusaidia hasa sisi tunatoka maeneo ya madini. Mheshimiwa Spika, baada ya mchango huo nitaka tu upande huo Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Kiruswa, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi niweze kutumia dakika zangu 5 niweze kuchangia kwa kifupi kuhusu hoja yetu ambayo imepokelewa na kujadiliwa na bunge lako tukufu. Lakini kabla sijasema mambo mawili matatu kwa hizi dakika 5, Mheshimiwa Spika, niruhusu kwanza nimshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunipa nafasi hii ya kuwa naibu waziri wa madini, na leo ni mara yangu ya kwanza kusimama kuchangia kwenye hoja ya bajeti yetu kwa mwaka huu 2022/23, na nikiwa chini ya waziri wangu mahiri Dr. Biteko. Niseme tu kwamba kazi tuliyopewa na Mama Samia tunaisimamia usiku na mchana kwa uadilifu mkubwa na kwa umahiri mkubwa. Nikushukuru pia wewe Mheshimiwa Spika Pamoja na naibu wako kwa ushirikiano mnaotupa, na niwapongeze kwa sababu na ninyi mmeingia tu kwenye nafasi hizi hivi karibuni, lakini mnavyotuongoza tutafika salama, na Mungu azidi kuwaongoza katika kutuendesha katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, mambo yaliyosemwa katika mjadala wa bajeti yetu ni mambo ya msingi ambayo kwanza kamati yetu ya nishati na madini imeyafunika kwa asilimia kubwa kupitia kwenye taarifa yake. Na mimi nipende tu kusema kwamba haya yote yaliyosemwa na kamati, na sisi tumekuwa na desturi ya kusikiliza ushauri wao na kufanyia kazi kila aina ya ushauri na mwongozo wanaotupatia kwa kuchambua kila hoja na kuifanyia kazi. Haya yote tumeyapokea, na mimi kwa kumsaidia waziri tunakwenda kufanyia kazi, na baadhi ya mambo yameshaanza kufanyiwa kazi. Lakini kwa maoni ya waheshimiwa wabunge katika maeneo mbalimbali ya ushauri waliotupa pia tumeyapokea, na mimi kuna eneo moja mahususi ambalo nilipenda kuligusia zaidi na nimwachie waziri wangu atahitimisha yale mengine, eneo la wachimbaji wadogo. Ni kweli wachimbaji wadogo ndio kundi kubwa ambalo likiwezeshwa watakwenda kuinyanyua sekta ya madini ili iweze kuleta tija zaidi ya hapa tulipokwisha fikia. Na katika kutambua hilo, sisi tumechukua juhudi za ziada kama wizara na tutaendelea kuzifanyia kazi ya kuhakikisha kwamba tunaziwezesha hizi taasisi zetu zilizo chini ya wizara, hasa GST na STAMICO, kwa kuwapa vifaa na kuendelea kuwaongezea rasilimali watu ili wafanye utafiti wa kina katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu yanapopatikana madini, na katika kufanya hivyo wataweza kubainisha maeneo mahususi yanayofaa kupewa wachimbaji wadogo. Kwa sababu moja ya malalamiko ambayo yanajitokeza hapa ni kwamba mitaji inapotea, wanawekeza katika maeneo ambayo ni ya kubahatisha. Sisi katika kutambua hilo, STAMICO sasa hivi wao wameagiza mitambo mipya ambayo inakwenda kusaidia kwa bei punguzo kuwasaidia wachimbaji wadogo kubaini madini yanayopatikana katika maeneo ambayo wanapendelea kuchimba kwa aina ya madini, ili waweze pia kupata dhamana katika mabenki yetu ambayo tumeshapata mabenki zaidi ya 4 ambao wamekubali kutoa dhamana ya kutoa mikopo ama ya fedha ama ya vifaa kwa wachimbaji wadogo. NBC, KBC, CRDB, hawa wote wamesha sign maridhiano na wizara kupitia taasisi ya STAMICO kwamba wako tayari kutoa mikopo. Wachimbaji wadogo wanapoungana na kuunda vikundi vya uchimbaji, wao wako tayari wakizingatia vigezo vya kuhakikishiwa na kudhaminiwa na wizara kwamba wanayo maeneo yenye mashapo ya dhahabu au maeneo yenye madini ya vito, wako tayari kuwakopesha. Wanasema kwamba baadhi ya wachangiaji masharti ni magumu. Masharti sio magumu, ni swala tu la kufuata utaratibu, ni swala tu la kufuata vigezo vya kawaida kabisa ambavyo wakivifuata moja baada ya kingine, na sisi tukiwa tumewapa taarifa za viashiria vya uwepo wa madini katika eneo husika, watakwenda kupata hiyo mikopo. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu naona muda ni mfupi sana, nimalizie pia kwa hili swala la local content na CSR. Miongozo ya wizara imewekwa bayana, inadhihirisha kabisa kwamba kila mwekezaji anatakiwa aje na mpango wake wa CSR, aje na mpango wake wa local content, kwamba katika aina ya uchimbaji wanaofanya vifaa gani vinapatikana nchini, na ataweka katika orodha ya database ambayo inaandaliwa na wizara, ataweka, yani atafloat yale mahitaji yote ambayo yeye anahitaji katika uchimbaji wake, na watu wa ndani ndio wanapewa kipaumbele cha mbele, na wale wengine yale yasiyopatikana nchini ndio yanayokwenda kuagizwa nje ya nchi.
Asante. Asante sana.
Na CSR ni mwongozo ambao namshukuru Mheshimiwa Salome umelitolea ufafanuzi mzuri. Ndivyo ilivyo, ni wao wenyewe ndio wanapambana kule katika halmashauri zao kwa sababu hawazingatii.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa, kabla sijamwita mtoa hoja, kanuni ya 34 fasili ya pili naongeza nusu saa. Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Dr. Dotto Biteko, mtoa hoja, uje uhitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi hii Kuhitimisha hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini mwaka wa fedha 2020/2023. Wizara mbalimbali ya waheshimiwa wabunge wameitoa kwa kusema. Pia tumepata ushauri na maoni ya mapendekezo kutoka kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini ambayo kwa kweli ni muhimu sana kwetu. Kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, ushauri na maoni yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge ni ya msingi sana, na huu ni ushahidi mwingine, Mheshimiwa Spika, kuwa bunge lako ni bunge ambalo kwa kweli linasimamia maslahi mapana ya wananchi wetu wa Tanzania. Ukiwasikiliza waheshimiwa wabunge kwa kiwango kikubwa, yale wanayoyazungumza ni yale ambayo ama yanaathiri uchimbaji ama biashara yenyewe ya madini na hivyo kufanya sekta hii isikue. Kwa hiyo tumeyachukua kwa uzito mkubwa na sisi kama wizara tutaenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, ninaomba tu nifafanue kwa kifupi hoja mbalimbali ambazo waheshimiwa wabunge wamezielezea. Nieleze kwamba Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini kwa vyovyote vile ili iweze kufanya maendeleo kwenye sekta hii na kuifanya sekta ikue, haiwezi kuwa na monopoli ya mawazo au ya fikra. Ni lazima ichukue mawazo ya waheshimiwa wabunge, mawazo ya wadau wengine waliomo kwenye sekta na kuyafanyia kazi. Mmeona hapa Mheshimiwa Spika, hoja zinazozungumzwa kwa kweli ni zile ambazo zinatufundisha au zinatuelekeza kwenye kuboresha zaidi. Zinaweza kuzungumzwa kwa toni tofauti tofauti, lakini bottom line ya kila hoja iliyosemwa ni kuhakikisha kwamba manufaa ya madini haya yanakuwa kwa Watanzania na kwa nchi yetu, na kwa kweli ndiyo kiu yetu sisi Watanzania wote. Sasa Mheshimiwa Spika, limezungumzwa eneo la wachimbaji wadogo, na mimi nataka nilielezee hilo kwa kifupi tu kwamba ni kweli kwamba yako maeneo watu wamepewa leseni, na toka wamepewa leseni inawezekana hawafanyi chochote kwa namna ya kuonekana kwa macho, lakini uchimbaji wa madini wenyewe ulivyo, si kila atakayepewa leseni leo leo ataanza kuchimba. Mwingine ataanza kufanya utafiti, mwingine ataanza kutafuta hizo data na baadaye aanze kuchimba. Nataka niwahakikishieni kwamba Wizara ya Madini toka tumeanza kuwapa nguvu wachimbaji wadogo, hizo ndizo hatua tunazochukua. Tunapata lawama hapa na pale kwamba tunafuta leseni, ni kwa sababu tunatekeleza maelekezo ya Bunge, lakini tunatekeleza maelekezo ya viongozi wetu kwamba ni lazima wachimbaji wadogo wapewe kipaumbele. Hivi nilivyosimama hapa tumeshafuta zaidi ya leseni 200 ambazo ni dormant, na ziko nyingine nyingi zaidi ya 400 ambazo zina default notes, process ya kufuta inaendelea. Mheshimiwa Spika, process ya kufuta leseni ina lawama nyingi. Sisi Wizara ya Madini tumekubali kubeba lawama hiyo kwa niaba ya wachimbaji wadogo, kwa sababu wako watu wengine ambao ni kweli watashika yale maeneo kufanya udalali, watakaa na leseni kutegeshea kuona ni nani anakuja. Wengine wanasubiri wachimbaji wadogo waende kwenye ile leseni wachimbe, halafu aseme hapa ni kwangu, awaondoe wale wachimbaji wadogo. Nataka niwahakikishie wale wenye leseni kwamba wale ambao wanatekeleza matakwa ya sheria wizara tutawalinda, lakini wale ambao hawatekelezi matakwa ya kisheria maeneo hayo tutayachukua tuwapatie wale ambao wanahitaji kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo limeelezwa hapa kwa uchungu mkubwa ni jambo la CSR. Inawezekana kuna migodi mingine haifanyi vizuri, lakini nieleze kwa ujumla kwamba migodi mikubwa hii inatekeleza kwa kiwango kikubwa matakwa ya sheria ya kutenga fedha kwa ajili ya CSR. Sasa tunachogombea hapa Mheshimiwa Spika sio uwepo wa fedha, tunagombea matumizi ya fedha, na nadhani hili ni jambo zuri. Tulikotoka tulikuwa tunagombea uwepo wa fedha zenyewe. Sasa hivi hiyo sio story tena. Story ni namna gani hizo fedha zinazotumika. Sheria yetu ya madini section ya 105 imetoa utaratibu mzuri sana kama ambavyo Mheshimiwa Makamba ameeleza kwamba ni lazima mipango ile ya CSR ipelekwe kwenye halmashauri. Kazi ya halmashauri kubwa ya kwanza ni kuthibitisha au kuapprove hiyo mipango, na una approve kwa kuangalia value for money. Kuna wakati fulani miradi mingine ilikuwa inatekelezwa, mfuko mmoja wa simenti unatekelezwa kwa CSR, lakini mfuko wa simenti unauzwa shilingi 80,000. Sasa kama hali ndio hiyo, kazi ya halmashauri ni kuhakikisha kwamba mfuko wa bei ya soko ni huu, au bidhaa inayotakiwa kununuliwa kwa ajili ya kutekeleza bei ni hii. Na mgodi ambao Mheshimiwa Spika, kwenye framework tuliyokuwa nayo, mgodi ambao CSR yake unaweza kuiona kuanzia day one ni migodi inayosimamiwa na Twiga, ikiwemo mgodi wa Bulyanhulu pamoja na mgodi wa North Mara. Hii CSR yake iko pegged kwenye uzalishaji wa dhahabu. Kila wakia moja ya dhahabu Unachukua dola 6 unaziweka pembeni kwa ajili ya CSR. Na hata North Mara tunavyozungumza, Mheshimiwa Spika, fedha zipo bilioni 5 na milioni 600 zipo, hazijafanyiwa kazi. Kuna bilioni 1 nyingine ya mwaka wa jana ipo, haijafanyiwa kazi. Kinachotokezea ni kwamba kuna matatizo ya usimamizi wa fedha za CSR. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunafanya auditing, tunachukua muda mrefu, na auditing hizo wanaoumia sio sisi, wanaoumia ni wananchi. Lakini kuja kumlaumu mgodi kama mtu ambaye hajatoa hizo fedha, na penyewe Mheshimiwa Spika, kwa kweli tuwatendee haki kidogo. Fedha hizi wao wamezitoa na tayari ziko kwenye utaratibu wa kutekelezwa. Hata kule Bulyanhulu, Mheshimiwa Spika, tunazungumza kujenga barabara. Ni kweli mgodi umeshatenga dola za Kimarekani milioni 40, na barabara ambayo tunabishana tujenge kutokea Mwanza kuja Kakola au kutokea Kakola kwenda Kahama, hilo ndio bado tunabishana. Lakini kazi ya mgodi, yeye hela zake tayari ameshatenga, anasubiri uamuzi wetu wenyewe. Ni waombe wale wote tuliopewa wajibu wa kusimamia mambo haya, tufanye haya mambo kwa haraka ili huduma zipatikane kwa wananchi, ili imani ya wananchi kwamba sekta hii inawasaidia kwenye maisha yao iweze kupatikana. La mwisho, Mheshimiwa Spika, na mimi singependa kuchukua muda mrefu, ni jambo lililozungumzwa kuhusiana na Mererani. Nimeisikia concern ya waheshimiwa wabunge, lakini lazima tukubali maeneo mengi yanayochimbwa madini, Mheshimiwa Spika, watu wamebadilisha maisha yao. Ukienda Mahenge kabla hatujapasimamia vizuri na leo hali yake ni tofauti, ukienda Geita hali ni tofauti, ukienda Kahama hali ni tofauti. Lakini Mheshimiwa Spika, bila kuficha, Mererani hali yake tofauti sana. Hali ya Mererani ni mahali paukiwa, watu wana hali ngumu, lakini watu wanapishana na magari, wanakuja Mererani wanaondoka. Ndiyo serikali ikaja na utaratibu kwamba tuongeze manufaa kwa kujenga soko Mererani, na nafurahi kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya kujenga lile soko ni bilioni 5 na bilioni 1 imeshatolewa kwa ajili ya kujenga lile soko. Sasa yako matatizo tutakutana nayo kwenye kutekeleza, kwamba ni kweli kwamba pengine biashara itashuka, kutakuwa na turbulence ya hapa na pale. Isituvunje moyo. Kazi yetu kama serikali, yale yote aliyosema hata Mheshimiwa Gambo na wabunge wengine wa Manyara, tutayangalia yote kwa ujumla wake, tuje na utaratibu mzuri zaidi ambao utafanya sekta hii iweze kukua. Mheshimiwa Spika, nimalizie la mwisho kabisa kwamba Mheshimiwa Spika, katika uchimbaji madini wanawake wamechangamkia fursa sana. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana wanawake wa Tanzania, na ndio wamekuwa walipa kodi wakubwa sana. Wizara tumeona hiyo ni fursa ya kuwatumia wanawake kwenye sekta ya madini. Tunataka tuwahamishe wanawake kwenye utoaji wa huduma kwenye migodi waende kwenye utendaji. Kazi hii Mheshimiwa Spika hatuwezi kuifanya wenyewe. Tunahitaji waheshimiwa wabunge na wenyewe watusaidie. Na kwa msingi huo Mheshimiwa Spika, wizara tumekaa, sio kwamba tumeona kwamba tunahitaji tupate machampioni wabunge wanawake watakaotusaidia kuhamasisha wanawake wengine kushiriki kwenye uchumi wa madini. Na kwa hali hiyo Mheshimiwa Spika, tutaomba waheshimiwa wabunge wafuatao watukubalie, watusaidie kwenye jambo hili: Mheshimiwa Munde Tambwe, Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya, Mheshimiwa Ritta Kabati, Mheshimiwa Jerejeri Tate James, Mheshimiwa C. Abdulrahman Hamlaga. Hawa wawe mabalozi wa uchimbaji wa dini wanawake. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninaomba kutoa hoja. Naomba bunge likubali likubali kutupitishia makadirio ya fedha tulizoomba ili tukafanye kazi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana.
Macho Media, thamani kwa wote.